Oya, mchongo freshi.
Tuko KP Motors hapa.
Watu wameenda kula, sisi tunafanya kwetu.
Watu wameenda kula. Tunatumia huo muda kupiga story mbili tatu. Ni muda muhimu sana ambao mimi binafsi nautumia ku pick brain ya legend Masoud Kipanya, kujifunza vitu viwili vitatu ambavyo pengine katika mazingira ya kazi ya kawaida hatuwezi kupiga hizo story. Lakini pia ninaona kama ni muda ambao unaweza ukatumika na yeye pia. Leo hebu kwanza ni swali moja. Unaweza ukanisaidia nikajua process ambao unaipitia mpaka tunapata katuni? Yaani si tunaona tu unaamka asubuhi unakuta brother kapost katuni fulani. Maybe watu wanaumiza vichwa huko kwenye magrupu ya WhatsApp, unakuta watu wanapita mbalimbali inabangua vichwa kweli. Hebu nipe hiyo siri kidogo leo. Yaani wewe unapitia mchakato gani?
Ni issues. Kwa sababu hakuna katuni ambayo inatoka hewani. Na lazima kuna kitu kinachochochea katuni husika.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni jambo na ni jambo linalowahusu walimwengu. Maana walimwengu sio watu peke yao. Ile ekolojia ya maisha ya viumbe, sawa, kwa sababu kuna mazingira unaweza kukuta mnyama kamfanyia binadamu au binadamu kafanya jambo kuhusu wanyama au mazingira ya wanyama na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo chochote kinachoyahusu maisha ya watu ndiko hamasa ya kwanza yanakotoka ya kuweza kutengeneza wazo.
Kuchora.
Sababu issue ni kutengeneza wazo kwanza. Unajua mchakato huo unaozungumza ni mchakato unaohusisha kujenga wazo. Unalijengaje wazo?
Kwa kabla hujachora huwa wazo linakuwa ume.
Lazima unachora nini?
Okay.
Unachora nini? Kwa hiyo unapozungumzia mchakato unazungumzia kuiangalia mambo. Sasa uzuri wa mambo ni sawa na menu ya ukiingia kwenye mgahawa unakutana na menu, alafu unachagua nataka hiki, nataka hiki.
Leo ni
Kwa hiyo sisi mambo ya binadamu yani yame
mengi sana.
Unajua siku moja mwaka 99, sijui ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa nilikuwa kama sola 4.
Au ulikuwa na miaka mingapi mwaka 99?
Nikachali sana.
Utaji umri eh? Alikuwa kwa mdogo kama darasa la 4, maana yake unazungumzia miaka hadi 12.
Yeah.
11, 12. Sasa wakati huo na miaka 11, 12, mimi niko Tokyo.
Eh bwana.
Umenielewa eh? Nilikuwa nimekwenda kwenye kukutana na macartoonist wa Kijapani 1999. Kwa hiyo nilipokuwa niko kule nilikutana na, mimi nilikuwa ni mdogo. Yaani kwa maana ya ni ukilinganisha na wale wachoraji wa kule.
Na wale wengine.
Wale, alafu mwanangu au jamaa unaokuta huku unakuta ni mtu mzima na nyumbani kwake ana avenue inayokwenda kwake. Sijui unanielewa?
Yaani kama hii siku hizi tunasema mtaa fulani sasa, alafu ni mbele sasa. Alafu ni back then zamani sana.
Yaani Tokyo unamkuta huyo cartoonist kwenda nyumbani kwake, kuna barabara unayokwenda huendi kwa mtu mwingine, unakwenda kwake.
That's one.
Nzia hali ya kiutajiri ambayo anakuwa nayo kama mchoraji wa katuni wa miaka mingi.
Wanakuwa naye. Wanaishi kwenye mavila.
Mavila. Sasa kuna siku nilikwenda, nilikuwa nimekaa na huyo
Huyo mmoja wao.
na ukumbuke hiyo 1999 ambayo nakwambia niko Tokyo Japenga. Wakati huo unemployment rate ya Japan ilikuwa ni 4%. Yaani kiwango cha watu wasio na
Na ajira ni 4%.
ilikuwa 4%. Wakati huo huku kwetu ni kinyume chake. Yaani watu ambao wako kwenye ajira rasmi, yani unanielewa?
Ni less than 10% labda.
Na nakumbuka wakati huo ndo nakuta ndio kwa mara ya kwanza naona vending machine. Vending machine ni hizi mashine ambazo unataka soda, unaingiza hela, unabonyeza kwenye soda unayotaka. Leo 2025, 99 ni miaka mingapi? Miaka 26 iliyopita.
Wale wana teknolojia ile ya vending machine, yani kwa maana ya kwamba vitu hununui kwa kutoa hela, unaingiza kwenye mashine 99. Of course kwa West, kwa Ulaya na mashariki iliyoendelea, kina Far East, kina Japan na wengine, hivyo vilikuwa ni vitu vya kawaida. Sawa.
Ambapo kwa kwetu bado havijawa kawaida mpaka leo.
Yes, havijawa kawaida.
Imeruka hiyo.
Kwa mimi nilikuta vending machine. Yani soda umpi hela mtu, unabonyeza inatoka soda yako pale au juisi yako au nini. Kwa hiyo wakati naona hiyo ndo na afu kunakuta unemployment rate, kiwango cha ukosefu wa ajira ni 4%. Kichwani nikajiambia inawezekana hii 4% ndio hii ambayo imechukuliwa hivi hivi, maana hii mashine mbili vitatu. Niliona man.
Yeah, kweli. Yeah.
Wakati huo uchumi na mambo mengine. Sasa nikamuuliza yule mchoraji, nikamwambia kwenye mazingira haya, sawa, wao wanatumia waziri mkuu juu kwa utaratibu wao. Nikamwambia hivi, kwenye mazingira kama haya, idea ya kuchora katuni unapata wapi? Kwenye nchi ambayo imedevelop?
Wewe kwa macho yako wewe ulikuwa unaona kama ni perfect.
So macho yangu katika hali ya kawaida mpaka leo tunapozungumzia Japan.
Pia
Kwa hiyo nikamuuliza mnapataje idea ya katuni? Maanake narudi kwenye uliponiuliza kuhusu mchakato wa kupata katuni ukoje.
mchakato
Ndio nakwambia kwamba mimi mchakato wa kupata katuni ni mwepesi kwa sababu ya shida tulizokuwa nazo.
ndio. Sasa unawaza yule
Na kwa hiyo nilikuwa namuuliza, yani nilivuta kumbukumbu ya nilichomuuliza yule mchoraji wa niko Japan, namuuliza how do you form your ideas from this perfect environment ambayo unemployment, yani watu wako yani kila kitu kuhusa, na kipindi hicho ndo mobile phones ndo zimeishaingia, sina smartphones bado bado kidogo, kwa sababu BlackBerry walikuja baadaye kidogo, lakini unajua 96, 97, 98, 99 ndo mobile phones zinaingia.
ya kitu
Kwa hiyo nikamuuliza mnapataje idea? Akaniambia tunapata.
nataka kujibiwa yani exactly jibu.
No, yani hamna shida, hamna nini. Sasa sisi huku kinyume chake ni kwamba idea ziko bwerere, ndio hiyo nakurudisha kwenye menu, yani unabonyeza tu kwamba ngoja niangalie nini, mwendo kasi, unaelewa haya, wakulima nini, vijana na ajira, umeona? Kwa hiyo kila siku mimi naangalia menu,
Okay.
sawa, kitu gani nikizungumza, kwa sababu ndio kazi ya artist ambaye yani anafanya, anatengeneza satire, anatengeneza katuni ambazo zinazungumzia issues, zinakwenda kuchokoza mijadala, zinakwenda kusababisha mijadala kwa watu. Umeona?
Wewe unahofia kwamba utarudia
Asi, hapana, sio fee.
au labda utaishua issues kwa sababu umechora katuni mwaka zaidi ya 30.
Iko hivi
Of course matatizo ni zaidi ya 35.
zaidi ya 35. Matatizo ni yale yale
Nyerere alisema nini, ujinga, maradhi na umaskini.
na umaskini
Kwa hiyo tuseme kama menu yako, kama hapa naigawa menu yako, itamani itakuwa inayo makundi matatu.
ni ile ile.
Hii
Auone urudio wajua kwa sababu gani? Hiyo menu ninayokuambia ya, yaani kwenye kila menu ukiibonyeza ina menu nyingine.
ina something.
Yaani kwenye kila menu ukibonyeza, yaani zilikuwa ni iko digitally.
Ina something.
Tungesema kwamba tu kwa kutumia hizi, ukiclick hivi kwenye menu ya ajira kwa mfano, inakupeleka kwenye vitu vingine.
Nakupeleka.
Na kwenye vile vitu vingine ukiclick inakupeleka kwenye vitu vingine. Kwa hiyo idea haziishi. Kwa hiyo jambo moja unaweza kulitengenezea idea hata 800.
Ngoja nijaribu hapa nikupeleke kwenye katuni moja. Kwa hiyo tuseme kwa mfano tutoke sasa. Tuko kwenye menu ya umaskini. Ukienda kwenye menu ya umaskini, umebonyeza menu ya umaskini, unakuta kwenye rasilimali za nchi vibaya, labda mambo ya rushwa, mambo ya nini na nini. Ukibonyeza hiyo unaenda kwenye kwingine. Umeleta kwenye katuni ya ndugu yako anaitwa George. Katuni ya George, yes. Unakumbuka? George bado mgeni.
Yes.
Ni bosi mpya.
Hajui utaratibu. Anaujua utaratibu wake yeye.
Anajua taratibu wake.
Utaratibu wa wale aliowakuta haujui.
Hebu niambie kidogo kuhusu hiyo feeling ya hiyo siku na unachora George, yani nipatie hiyo.
Sasa umeona hiyo menu, yani ukibonyeza menu ya umaskini unakuta, ukibonyeza menu ya maana yake unakuta, unaweza kukuta issue ni mtambuka.
Yaani ukibonyeza kwenye umaskini utaikuta, ukibonyeza kwenye ukosefu wa ajira unaikuta, ukibonyeza kwenye menu ya rushwa unaikuta.
Utaikuta. Unaikuta, yes, yeah.
Maana yake ni kwamba George ni kiwakilishi cha wawakilishi ambao sisi tunawaamini kwa uwezo wao na tunawapa nafasi ya kutusaidia kutuwakilisha, kwa sababu jua ulimwengu ulivyo ni kusaidia, kila mtu anafanya jambo lakini kwa ajili ya picha kubwa.
Yes.
Unaona kpmotors
Ndio.
inachofanya, picha kubwa ni kuna mambo mengi tunakwenda kurahisisha, tunakwenda kushusha gharama ya usafiri, sawa, kwa sababu gharama ya kusafirisha mzigo itapungua, umeelewa?
Ndio. Yeah. Ndio.
Ndani yake kuna ajira tunazozitoa kwa watu na kadhalika na kadhalika.
Unaenda kuzalisha ajira.
Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kwa ajili ya nchi na dunia.
Ni kweli.
Na sasa hivi tunapozungumza, wakati sisi tunacheza na mashine huku kwenye kutengeneza gari, sasa hivi tunazungumza kuna dereva wa daladala. Maana nataka nikupe umuhimu wa kila mtu. Maana sijui kafikiri kwamba sijui mtu lazima awe engineer, awe sijui accountant au nini.
Public.
Dereva wa daladala sasa hivi tunazungumza, hii si lunch time, kabeba watu, pengine kuna wanafunzi saizi ndio wametoka. Kwa hiyo dereva daladala kabeba future engineers, future doctors, future presidents, future politicians, sawa, na current engineers, sawa, ambao tunao, amewabeba, amezibeba roho zao, anazitoa sehemu moja anazipeleka, naye ana contribute, umeona, ana mchango wake.
Ndio.
Kuna mtu wa boda anawasubiri wale, atawachukua atawapeleka interior ndani huko.
Ndio.
Kuna mama ntilie ambaye saizi amepeleka msosi mezani kwa ajili ya watu wapate misosi washibe, warudi makazini.
Warudi maka.
Unaona huo mchango wa kila mtu, umeona? Kwa hiyo George na wewe tumemwambia wewe nenda, hatuwezi wote kuja katika ofisi hiyo. Moja kati ya kazi zake George kama mwakilishi ni kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato na mapato yako ya aina nyingi. Kuna mapato ya level tofauti tofauti.
Pengine labda ni halmashauri.
Halmashauri una zile kwa kupitia zile sheria ndogo ndogo zile bylaws wanaweza kukusanya.
Sawa.
Na hapo tunazungumzia maegesho, nini nini nini, umeelewa? Ambako hawashiki bunduki na mtu yoyote wa juu.
Hawana control nao.
Yani ni wao wameaminiwa, wao wanajua wanachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo George anajua anachotakiwa kukifanya kwamba watu wetu, staff wetu wanakwenda kukusanya mapato, wanayaleta, wakiyaleta kuna utaratibu wa kufanya, yanaingia mpaka yanakwenda kwenye kapu kubwa.
Yes.
Kwenda kwenye kapu kubwa kwa maana ya hazina, utaratibu huko wa jinsi ya kuyagawanya kwenye kuleta maendeleo.
Yalete kila mwananchi bailishe kwa namna yake.
Ewa. Sasa George ni mgeni katika hii ofisi. Umeona?
George.
Wamemsimamia watu wawili, mwanamke na mwanaume, na kipanya yuko pembeni. Unaona? Wewe ni isome inavyosema. Si ndio? Wamemsimamia watu wawili. Hivyo wanamwambiaje? Unayo karibu hapa?
Ninayo hapo, ngoja.
Unayo karibu. Hebu kama unayo
Ila isome, inanifurahisha sana.
isome.
Anasema hivi.
Mtu wa kwanza anasemaje? Au nani anaanza kuongea?
Subiri dakika moja, dakika 0.
Katuni inasemaje? Mtu wa kwanza kuzungumza
Kwa sababu mtu wa kwanza kuzungumza, no, inaonekana kama anaanza yule mama.
ni George.
Anamwambia hivi, tupe akaunti yako.
Tupe account namba yako. George anaambiwa.
Tupe akaunti ya namba yako. Alafu George anasema jamani, fedha za umma zikishakusanywa si zinapelekwa benki?
Alafu
Alafu anakuja yule baba mwenye suti nyeusi. Na George, hujachora anasikitika, hujachora anatikisha kichwa, lakini mimi naweza nikahisi kabisa anatikisha kichwa. George.
hujaitoa vizuri. Ngoja niturejee nikutolee jinsi ambavyo mimi niliochora. Yaani George.
Wait. Ndio hivyo. Then ile
Yo. Hujui, ni kama hujui tu. Hujui tu anamwambia
hapo anamaliza kipanya. Anasema George bado mgeni.
George mgeni.
Maanake ni kwamba ukiwa unasoma ripoti za CAG, mara nyingi unakutana na kiwango mapato ya halmashauri fulani, yani kiwango fulani cha fedha hakikupelekwa kunako stahili.
Na inajirudia kila
Yes. Kila mwaka unaikutana
kwa wewe kwa kusoma ripoti za na kurudisha kwenye mchakato wako kwa kusoma ripoti za CAG Kila mwaka na kwa kuona hicho kitu, wewe una phantom, unafikiria kwamba inawezekana kuna situation kama hii.
kila mwaka. Sababu ziko nyingi. Yes, sababu ziko nyingi. Kuna mazingira ambayo pengine hawana makosa. Sawa, katika hizi harakati niliwahi kuhoji, nikaambiwa wakati mwingine kupita CAG, yani ile NAO2, kuna mazingira wakati mwingine unakuta labda bado watu kuna mambo hayajafanyika. Kama vile ambavyo unaposikia kila mkaguzi anapolalamika, sio kwamba kuna ubadhirifu unakuwa umefanyika. Kuna mazingira ambayo unakuta na wenyewe wanajielezea. Kuna wakati labda kuna vielelezo havijakamilika, panaweza pakawa hapajafanyika ubadhirifu, lakini pia inawezekana na ubadhirifu pia, yote mawili yanawezekana.
Havijakamilika, umefanyika.
Yaani maana ninachojaribu kusema hapa sio kwamba watumishi wetu wote watu wote wanakuwa hawafai.
Lakini hii scenario ya George bila kusoma
Scenario ya George ipo. Scenario ya George ni leta akaunti tukuingizie mbao wako
ingepato ya serikali
100 au 200 au 300. Kwenye halmashauri kuna aina fulani ya uhuru unaojitegemea, pamoja na kwamba wako chini, wanakuwa chini ya TAMISEMI, lakini kuna mazingira ambayo
yani kuna namna kama semi autonomous
unaweza ukakusanya ushuru wa maandazi ambao hukujua watu haujui.
au juu, yeah. Unaona ile miradi yao ya mbalimbali ya uchumi hivi.
Yes.
Yes. Kwa hiyo inaweza
Namna ambayo tukikusanya nyinyi hamjui kimekusanya kitu gani. Unakuwa ni utawala wa dead, yani yule mkurugenzi wa halmashauri ndo anakuwa kama president. Sio DC babu. DC hamna kitu.
sasa
Umeona? Kwa sasa yule anaambiwa lete account. Sasa anashangaa, account ya nini? Mshahara wangu unaingia katika nyinyi hamuniingizi nyinyi mshahara.
account number yani sasa unaingizwa na hazina.
Ni nini? Kabla hiyo Niuliza, nataka kuuliza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
George ni bosi mpya kazini.
Yes.
Na kwa sababu ni bosi mpya, kama mazingira ya ofisi ndo yako hivyo, unatarajia kwamba kuna siku tutapata public servant, mtumishi wa umma ambaye ni msafi?
Kwanza tukae kwa George. Swali lako zuri sana. Ukiangalia ile katuni kuna kipanya alafu kuna watu wengine watatu. Wawili ni timu moja.
Ndio.
Wawili wanamwambia lete akaunti, alafu George yuko peke yake.
Lakini hata Kipanya kwa pale alicheza nafasi kama ana kama vile anaona yani hayumo kwenye kuomba account, lakini anaona bado George, bado George hajui, yani ana observe afu ana conclude kutokana na kile observe.
Yumo. Yaani kipanya siku zote ni kwanza unatakiwa tu swali la kujiuliza la kwanza ni kwamba George akikaza ata survive?
Yes. Yeah. George akikaza ata survive.
Yes, George mtu mzuri manake.
Yeah. Ni mtu mzuri yeah.
Anasema lakini bahati mbaya tu hatukupata mwendelezo wa hiyo kazi. Nini kilitokea?
Tupate
Tupate. George akikaza anabaki. Ndio maana unajua waambie George leta akaunti yako. Kwa sababu ni vile ambavyo vinafanyika kila siku. Sasa issue hapa ni kwamba ili jambo hili liwe linafanyika vizuri, lazima kunakuwa kuna kitu kinaitwa ni kama syndicate, ni kama mfumo unaotengenezwa ndani ya mfumo. Ili mfanikiwe kupiga, huwezi kupiga peke yako.
peke yako
Lazima watu wengine wote wahusishwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta babu wakati mwingine samahani, mpaka mkaguzi wa ndani mwizi.
ni ndani ya mfumo, afu wewe ndo umefika, wewe ndo labda ndo authorizer, ndo George.
Sasa niambie, ichukue halmashauri kwa mfano. Ipi idadi ya watu waliotengeneza hiyo syndicate? Afu George yuko peke yake. George atashinda au wale wanashinda?
Lazima washinde watu.
Wale wanashinda. George anaweza akaondolewa pale. George anaweza akafa.
Ni kukatishe kidogo. Nina rafiki yangu mmoja akawa ameshika sana bia cha Mungu sana. Akasikia ndugu yetu mmoja, rafiki yetu mwingine amepata kazi idara fulani, siwezi kusema. Baada ya kushangilia, jamaa akasikitika.
Kama mzee, vipi unasikitika nini?
Badala ya kumfurahia.
Akisema anyway, na anajua hata akamtaja jina. Atapata hela. Ila kwa habari ya kwenda mbinguni pale ndo basi tena. Yaani
Maanake jamaa aliyepata kazi ni cha Mungu, lakini jamaa ana wasiwasi cha Mungu wake unaweza ukafutika.
yeah. Kwa kitengo alichokipata. Hiyo ni true story ambayo nimeshuhudia kwa
Yaani kwa fedha, mambo ya fedha, fedha inamtupia.
na kwenye idara hizo hizo za serikali. Kwa hiyo yani inafika kipindi mtu anahisi kwamba kwa kuna position fulani ukikaa hata kama yani lazima tu utabadilika, ni ndo kesi ya George. Sasa hii inanipeleka kwenye umeandika kwenye vipande 27 ke
Yeah.
Shinda.
Yes. Yeah. Yeah.
Mada ya shinda.
Yes.
Nikioanisha na George.
George ana misukumo mingi sana. Msukumo mojawapo ni washinda, lakini msukumo mwingine tutauzungumzia msukumo wa shinda, lakini msukumo mwingine ni inafika George anakuwa yuko kisiwani, anakuja kushtuka kwa sababu mtu kama Kipanya anaposema George ni mgeni, unajua Kipanya atamfuata George, atamwambia George, wewe bwana George, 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 umeelewa? Kwa George ndiye anakuja kupata picha kwamba kumbe huu ndio utaratibu. George anataka kuleta kukomaa, anakuja kugundua hawezi kukomaa kwa sababu pale kote pale watu wananufaika na ule mchezo, na wanaponufaika watu, ukitaka kuingia ukate mirija yao, wanaweza kukuua, kwa sababu kukutoa ni rahisi. Umenielewa? Maanake juu yako wewe kuna watu pale pale, sawa, unless sijui uwe vipi. Kwa hiyo George anaweza pale akaondolewa au akaondolewa kabisa, yani asiwepo kabisa duniani. Kwa hiyo George mwisho wa siku anasema chakufia,
Cha kufia nini?
chakufia. Umeelewa? Chakufia maana yake ni kwamba kwanza George anaangalia watoto wake nyumbani watatu wadogo, ingi sijui na miaka 3, tumboni kuna mwingine, afu kaka yake na miaka 5, 6, mwingine nini.
Ndio.
George anatafuta maisha mazuri, anatamani watoto wake wasome shule nzuri, anataka aishi hivyo. Kwa hiyo George anapima peke yake, George na halmashauri yake anapima.
Kwanza kwa hilo dawa alilopekewa pale.
Acha issue ya dau kwanza.
Dawa.
Issue ni kwamba niwe sehemu ya hawa au nitoke.
Au nitoke.
Nikitoka consequences ni nini? Majuto ya kutoka ni nini? Matokeo ya kutoka ni nini? Matokeo ya kutoka, George anaweza akapoteza kazi. Kwa mwisho wa siku George anasema anajiunga.
Na nikioanisha na ulichoweka pia kwenye Shinda kingine, wakati huo pia anapitia social pressure ambazo hizo Shinda, hebu tupatie hiyo kidogo.
Ambapo sasa hiyo ndio shinda hiyo. Hiyo ni shinda. Unajua nilikuwa nafundisha siku moja darasa moja Arusha la vijana. Nikamwambia hapa tatizo uadilifu. Kisi sisi kinachotuumiza ni kukosekana kwa uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Definition ya uadilifu ni fanya sawa hata kama hakuna anayekuona.
Okay.
Yaani proper definition ya uadilifu ni fanya sawa hata kama hakuna anayekuona.
Fanya nikuona.
Na ukitaka kupima uadilifu, njoo kwenye na hiyo falsafa yake ya fanya sawa hata kama hakuna anayekuona, chukulia mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Haya ni mambo ya kiimani. Sawa? Tunapokuwa tumefunga, aidha umefunga Ramadhani, umefunga Kwaresma, umefunga novena, vyovyote unavyovijua, hakuna anayekushikia bunduki ufunge.
Ndio.
Ni imani, unasema namfurahisha aliyeniumba. Sawa? Umeelewa? Lakini binadamu wa kawaida, watu hawakufuatilii. Tena unapofunga nyumbani kwako kwenye friji kuna mavyakula, una uhuru wa kuchukua, lakini unaizuia nafsi yako kwa sababu unajua nani mwenyewe. Kwa hiyo huku sisi tunaposema kwamba fanya sawa hata kama hakuna anayekuona, maana yake ni kwamba hata kama hakuna supervisor anayekuona, lakini ukishaijenga ile kwamba kuna anayeniona,
Utafanya sawa.
utafanya sawa. Kwa sasa kwa nini hatufanyi sawa? Hatufanyi sawa kwa sababu ya vitu vingi, sababu ziko nyingi. Mmoja wapo ni hiyo pressure ya shinda ambayo mimi nimeiweka kwenye kitabu.
Umeiweka.
Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu sisi tunashindana wenyewe kwa wenyewe, unajua? Imagine tumemaliza wote chuo.
Umeenda kushoto, mimi nimeenda kulia, lakini tunawasiliana. Tukikutana unakuja na ndinga, mimi ndinga sina.
Kali sina
Kozi uliyochukua wewe na mimi ni ile ile, tena nilikuwa nakuburuza.
moja. Shida inaanzia hapo,
Shida inaanzia hapo.
na nyumbani unaonekana mjinga. Sasa inawezekana kwa huyu George, haya mazingira ya huyu, misingi imeharibika, mwenyewe anafanya nini kusurvive yeye kama yeye, umeshaona ni ngumu. Lakini je, inawezekana sasa nchi kutoka kwenye huo mfumo? Naona muda unatupa mkono, vijana karibu wanarudi kazini.
Wanarudi lunch.
Wanarudi lunch.
Tuchukulie mathalan take home, yani ule mshahara ambao anaupata 1.2 au tumpe 900,000.
1.2 bado. 900,000 sasa.
900,000. 900,000 mshahara wako. Kiukweli unataka upate chumba na sebule kwa mfano. Sawa.
Ndio.
Au chumba kimoja.
Ndio.
Tujipe chumba kimoja au na sebule. Maana usapewa mke wakati huo.
Chumba na sebule.
Chumba na sebule. Shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi rate hizo kwa mjini sasa.
200,000, 300,000,
200,000, 200,000, 300,000. Mpaka 300,000. Laki
mpaka 300,000. Labda laki na nusu, laki na nusu, 300,000. Haya, umeambiwa miezi 6.
Na unaambiwa miezi 6, wala sio kidogo, unaambiwa miezi 6 ambao tayari inatoboa mshahara wako.
Wewe mshahara wako 900,000. Hapa kodi huyu jamaa ndo papato papato miezi 6. Sawa. Wewe unaipata wapi hiyo?
Kwa inabidi mwamba, inabidi ya save kwa miezi 6.
Na afu wakati anakaa wapi?
Ameanza kazi leo.
Ameanza kazi leo. Na mwemwele mwemwele cheleko cheleko kashapewa mke.
Inabidi akope. Inabidi akope mahali, lakini bado akopesheki kwa sababu bado ni ndio inabidi labda akope kwenye mifumo ya kijiji.
Anakopa wapi? Atakuwa sio kwa ubaya, lakini lazima atatumia njia ya ziada.
Lazima
Lazima atengeneze kibustani. Hana muda kutengeneza. Lazima awe mwizi. Hicho chumba tu. Sijakwambia anataka naye kidogo awe na TV nzuri. Sawa.
Kwa ni swala la mifumo Masoud. Watu wetu, viongozi wetu, watu watunga sera mbalimbali, wazee wa framework, wanasafiri sana miaka mingi huko nje. Ulichokiona wewe Tokyo, na uhakika kuna mawaziri hiyo miaka walienda wakakiona.
Na wameendelea kukiona.
Nini huwa kinashindikana kukopi, kuleta mifumo hiyo hapa ifanye kazi kwetu? Bana kesho.